Tarehe 9 Agosti ilikuwa siku ya Wakenya kuchukua jukumu lao la kikatiba na kufanya uamuzi kwa kuwachagua viongozi watakaowakilisha. Katika kaunti ya Kilifi, matokeo ya uamuzi wa tarehe 9 yalijitokeza bayana na kwa sasa Gideon Maitha Mung'aro wa chama cha ODM ndiye gavana mteule wa kaunti ya Kilifi baada ya kumbwaga aliyekuwa mbunge wa Malindi Aisha Jumwa kwa tiketi ya chama cha UDA pamoja na wakili George Kiti wa chama cha PAA. Stewart Madzayo alichaguliwa kuwa seneta wa kaunti ya Kilifi kwa muhula wa tatu huku Gertrude Mbeyu akikihifadhi kiti chake cha wakilishi wa wanawake. Mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Yaa Baya alichaguliwa tena kwa muhula wa pili huku mwenzake wa Ganze Teddy Mwambire ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha ODM katika kaunti ya Kilifi akilambishwa mchanga na Kenneth Kazungu Tungule wa chama cha PAA. Katika eneo bunge la Malindi, Amina Laura Mnyazi aliweza kuchaguliwa kama mbunge wa eneo hilo kupitia tiketi ya chama cha ODM. Katika eneo bunge la Kilifi Kusini, Ken Chonga wa chama cha ODM aliweza kuhifadhi kiti chake huku Kenga Mupe wa chama cha PAA akichaguliwa kuwa mbunge wa eneo la Rabai. Nikiripoti nikiwa katika chuo kikuu cha Pwani, gatuzi la Kilifi, mimi ni Harun Thoya.